Katika taarifa ya kutamausha ni kwamba msichana wa umri wa miaka 14 anauguza majeraha hospitalini baada ya kupigwa na umeme katika eneo la Elangata, kaunti ya Narok. Tukio hilo, mtazamaji, lilichochea maandamano huku wakazi wakilaumu kampuni ya Kenya Power kwa utepetevu. Chifu wa eneo hilo Patrick Moipei amesema kuwa licha ya kisa hicho kuripotiwa, hakuna hatua zozote zilizochukuliwa.
Kilichofanya ama kilichosababisha huyo mtoto kuchomeka ni posta sitima ambaye ni mbili zilianguka wiki 3 iliyopita, na ripoti ilifikia KPLC, ikafikia Safaricom ambaye hiyo line inaenda kwa booster yao, na hakuna hatua walichukua hadi mpaka, na waya imelala wiki 3 chini ikiwa live mpaka hadi mtoto akakuja akapata hii, ndio wakachukua jukumu la kuja kuinua hizo post.
Kenya Power wamekuwa very much negligence of high order kwa maneno ya kupiga simu. Tulipiga simu wiki 3 tangu tu hiyo post ianguke, na walikuja kuitikia kuja wakati ambaye mtoto wetu alishaumia. So tunaarifu ya kwamba washughulikie mtoto wetu kwa kikamilifu kabisa.